Ni shule ya kimataifa inajulikana, ilikuwa na sifa mpaka kwetu. Nikiwa huko Nyeri, nikiwa kijana mdogo, tulitamani kufika Isiolo Boys, lakini hatukufika. Marks yetu ikakuwa chini kidogo. Unajua sisi ni watu ya matatizo mengi. Sasa hatukuweza kufika hapa, tukaenda shule tu jua kali, lakini Mwenyezi Mungu ametuinua, ndio sisi tuko hapa, naibu wa rais. Najua Mungu naye ni wa maajabu. So hii shule PS alisoma, gavana wetu wa zamani Kuti, kila mtu hapa Isiolo, na hiyo shule iko na matatizo, lazima tuisaidie. Wapi principal? Kuja principal. Haya, nayo hii Isiolo Boys kwa heshima ya PS huyu wetu na watu ya Isiolo kwa jumla na shares yenu kwa serikali ya William Ruto na mimi, shilingi milioni 10 mtengeneze hiyo shule. Haya, vijana wa Isiolo Boys mko? Oh, muko area? Si mambo yenu iko sawa sawa? Ama nipangie nyinyi bashi kidogo? Nipangie nyinyi bashi kidogo vijana? Haya vijana, nitatoa 500 mpake mkate na chai na nini hapo. 500,000 ya hiyo vijana. Alafu sasa mama, wewe sasa county women rep ukae karibu na mimi. Sasa next time I come umeraise mambo ya Isiolo Girls, si ndio? Na wewe bwana kaa bali na mimi. Mungepotea huko mlikuwa mmepelekwa na Uhuru. Sasa huyo mtu mlikuwa mnafuata ungemtoa wapi? Sasa sisi ndio tuko na mali. Sasa ile mzee si yako msituni.